إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه، وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha mwezi, kipindi ambacho ni maalum, huwa tunapokea wageni kutokea jambo fulani. Na leo ni siku ya vijana, lakini tumeibadilisha ikawa ni kikao khas kwa ajili ya kuzungumza mada ambayo ni muhimu sana, ambayo imelenga sana vijana wetu. Naam, studioni tunao wageni wengi sana, wengine sura zao zishawahi kutokea kwenye TV, wengine bado. Na mgeni rasmi ambaye tuko naye leo ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Nadhani sio mara ya kwanza kuja katika Africa TV, kwa hivyo ndo nasema si mgeni kabisa.
Ahlan wasahlan. Ahsan.
Tunaye Sheikh Abdul Qadir Jahdhami ambaye ndo mudir ambao ama ndio rais katika kampuni ya Jahdhami Oil and Gas iliyoko Oman, na vile vile yeye ni rais katika taasisi mpya inayoitwa Al-Wadud, kama sijakosea Sheikh.
Naam, naam.
Naam, tunao viongozi hawa ni viongozi, usione ni vijana hivi hivi, hawa ni viongozi ambao wana maalumat mingi sana na wana experience ama wana khibra nyingi sana katika masala ya kuongoza vijana. Tunapotoka nje ya nchi, kawaida ni sunna, mnapotoka lazima kuna kiongozi. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao wanasimamia nchi za Afrika Mashariki. Sitaki kuwataja kwa majina ingawa nawafahamu wote, kina Muhammad, kina nani na nani, lakini kila mtu achukue nafasi kujitambulisha. Nikianza na Al-Akh Ali, nataja lote kwa sema jina lako, unasomea nini na ulianza kushika madaraka lini, kwa sababu hapa tunataka kujua ile experience yako hasa, kwa sababu ndio lengo lililoleta hapa. Tunazungumzia tahadiyat ya viongozi vijana katika Sudan hapa, kwa sababu tuna Sudan ni chuo, kwa hivyo mambo ambayo tunayapata mnayapata nyinyi kama marais ni haya ambayo yanatokea katika vyuo vingine. Kwa hivyo tuanze tu, sema jina lako, unasomea nini na wakati gani umeshika kiongozi uongozi yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Kwa jina naitwa Ali Talib Musa.
Ndio.
Ali Talib Musa kutoka Tanzania.
Ndio.
Ni kiongozi au rais wa wanafunzi ambao wanasoma chuo cha Jamia Afrikia.
Ndio.
Tunasema International University of Africa.
Rais wa International University of Africa.
University of Africa wa Tanzania.
Sawa kabisa, wa Tanzania. Naam, sawa Mheshimiwa Dr.
Asante, asante, asante.
Pombe Magufuli.
Shukrani, asante.
Afadhali. Naam.
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia hii fursa njema. Majina ni Abdurrahman Abubakar ambao kutoka Kenya, mwanafunzi kutoka Kenya, na niko katika kitivo cha International University of Africa kama Jamiat Afrika Al-Alamia, mwaka wa tatu, kitivo cha medicine.
Ndio. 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 Daktari.
Anasema daktari, umepinga wewe, ukasema mimi si daktari, ni tabib.
Haya.
Kwa sasa mimi ni kama kiongozi wa wanafunzi wa Kenya ambao wako katika kitivo cha International University of Africa.
Ndio.
Naongoza wanafunzi wa Kenya na nimeanza hatamu toka mwezi wa 6 mwaka 2016.
Ndio. Oh, okay, sasa shukran sana.
Kwa hivyo mimi ni mgeni bado kwa katika masala maji kidogo hiyo pengine.
Umepiga miezi kadhaa hivi. Ndevu zimeanza kumea nyingi sana hizo. Na tupatie ndugu yetu Al-Akh Jalalain, umepotea sana kwenye TV kwanza.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, mimi sura yangu si ngeni TV Africa, ni katika watu au vijana ambao wamezungumza sana TV Africa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani sura yangu inafahamika sana katika TV hii.
Ndio. Ndio.
Jina langu naitwa Jalaleni Ramadhani Juma kutoka Tanzania.
Ndio.
Katika upande wa uongozi naidia uongozi sasa niseme miaka 5.
Bana, hutoe khutba. Wewe unasema jina ya nini? Manake mimi kupatia nafasi Sheikh Jalalain wewe.
Na kiongozi wa wanafunzi, kiongozi wa umoja wa wanafunzi wa Kitanzania nchini Sudani.
Wanafunzi wote wa Tanzania, university zingine zote.
Wote wa Kitanzania nchini Sudani. University zote nchini Sudani.
Sawa kabisa.
Hiyo ndio nafasi yangu kwa hapa Sudani.
Mashaallah, sawa
Na
Mashaallah.
sawa. Ni
ama upande wa elimu, nimemaliza digrii yangu ya sheria na sasa pia nipo katika masuala ya kiidara
ndio.
Ya salam.
Naongeza juu kidogo ili mambo yakae sawa kidogo, maana tutaenda kutumikia umma baadaye
Ya salam.
Mashallah, mashallah.
inshallah.
Sawa bwana.
Nashukuru sana wewe.
Kwa hivyo ushamaliza degree.
Digrii nishamaliza.
Degree nyingine hii ya kukamilisha nusu ya dini vipi?
Digrii nyingine ndio bado kidogo ndio najiandaa ili niweze kukamilisha inshallah. Uwezo wa Allah inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni Bwana
Muhammad Juma.
Muhammad Juma toka Kongo ya Kidemokrasia.
Ndio.
Mimi ni rais wa wanafunzi toka nchini Sudani hapa, nchini Sudani nzima, na pia ni rais wa wanafunzi kwenye university, kwenye International University of Africa.
Ndio. Sawa kabisa.
Nimesimamia wanafunzi wote wa Kongomani hapo Sudani.
Ndio.
Niko kwenye mwaka wa pili kwenye kulia tilam, kulia upasha habari.
Ya salam ya.
Naam, niko kwenye mwaka wa pili sasa.
Wewe uko sehemu yenyewe sasa.
Naam, ndio.
Sawa kabisa. Umeanza lini kuongoza?
Mimi nimeanza tokea mwaka huyo ndio nimefika kwenye mamlaka, ndio Januari.
Mwaka huu? Januari yani. Basi wewe ni mkongwe katika kuongoza watu.
Naam.
Lakini hujatoa ndevu kama
Bado.
Naam, shukran sana. Nashukuru sana nyote, Sheikh Ali, Sheikh Abdurrahman, Jalalain na Muhammad, karibuni na mjisikie mko nyumbani. Sheikh Abdul Qadir, nianze na wewe kwanza, kwa nini ziara yako safari hii? Maanake watu wanakutarajia sana katika miezi ya Ramadhani ile na Januari, lakini safari hii pap umekuja mida hii, pengine kwa nini ziara yako safari hii?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Madhumuni ya safari yangu, kwanza nimekuja kwa ajili ya vipindi vya kila mwezi, mashindano ya kila mwezi ya iPad.
Ndio.
Kama sisi Alwadud tutakuwa ndio tuwadhamini wa vipindi hivi Alwadud, na vile vile nimekuja kwa ajili ya wanafunzi, matatizo ya wanafunzi, na vile vile imekuja na amana za wanafunzi.
Alwadud. Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama unavyofahamu kuna mwanafunzi ambaye tumemdhamini anachukua PhD ambayo atalipiwa dola 5,000, na alhamdulillah tumeweza kumlipia jana, na ulikuwa shahidi dola 2,500, na vile vile na dhamana za wanafunzi wengine.
Ndio. Allahu Akbar. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio ziara yangu.
Ndio.
Naam.
Okay, sawa. Naam, Sheikh, mpenzi mtazamaji, nadhani mnafahamu sana kipindi cha Musabaka mashindano ya mwezi ambapo Jumatano iliyopita tuliweza kupata mshindi wa mwezi huu Sheikh. Na tutamkabidhi tabu yake inshallah katika wiki ijayo kipindi cha mashindano ya mwezi.
Mashallah.
Tabu zinatoka katika taasisi ya Alwadud. Tabu ni moja, ingawa watu wanalalamika kwa nini tabu ni moja kila mwaka tabu ni moja.
Kila mwezi bwana, si mwaka.
Kila mwezi. Kila mwezi tabu ni moja, nataka zizidi, lakini naam, wewe ndio mhusika mkuu wa zile tabu ambazo tunazipeana kila mwezi. Kila siku ya Jumatano tunakuwa na kipindi cha maswali na majibu, unaulizwa maswali, ukijibu unaingia kwenye draw. Mwisho wa mwezi kunafanywa draw na anapatikana mshindi wa kila mwezi. Na ametuletea tab zipo tayari. Tulisema popote ulipo utaipata tab yako, itakujia huko huko ulipo, nchi yoyote, uwe Sudan, uwe Kenya, uwe Tanzania, uwe Oman, uwe wapi, popote itakupata tabu polipo. Kwa hivyo natoa shukrani dhati kwa niaba ya Africa TV na watazamaji ambao ni wapenzi wa Musabaka kwa kutuletea tabu kama, ingawa mimi naomba zizidi.
Asante.
Kwa hivyo
Inshallah, kama ulivyojua hii Alwadud ni grupu au jamii ya khairia ni mpya ambayo imeanza mwaka huu mwezi wa Ramadhani.
ndio.
Kwa hiyo ni miezi mitatu tokea Aljamia Alhudud Alkhairia imeanza kufanya kazi, na alhamdulillah katika hii miezi mitatu tumefanya kazi nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tushachimba visima Tanzania na tushajenga madaras Quran na pia tushajenga misikiti kwa hii miezi mitatu, na kazi zinaendelea.
Allahu Akbar. Ndio. Allah. Kwa hivyo inakwenda na kasi mzuri sana.
Sasa tunakwenda kwa mwendo wa kasi kama zile gari za Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hii imekuja fursa ya kusponsor hiki kipindi Alwadud ya iPad.
Ndio.
Ni moja katika project ambazo ni mpya.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu zetu bado hatuna nguvu hivyo, lakini naamini kwamba inshallah kuna group zingine za charity kama Alfirdaus, Sheikh Rashid anisikia hivi kwamba ni charity kubwa, na mimi nipo kama ni member, najua wanaweza kutusaidia katika mambo ya kheri mengine.
Ndio. Ndio. Biidhnillah, inshallah.
Naam.
Sasa tuanze na wanafunzi wetu. Sijui nani atatufungulia. Mike iko kwako. Wa Kongo.
Ndio.
Kwanza lugha ya Kongo rasmi ni Kifaransa, sio?
Faransa ndio.
Kisha ya pili,
Ya pili ni ya kwanza ni Kifaransa, ya pili inafuata ni Kiswahili.
kisha unakijua Kilingala?
Kisha inafuata Lingala. Ndio nazungumza Kilingala.
Wasalimie Kilingala tafadhali.
Boni.
Aha.
Boni hiyo inakuwa kama umezungumza jambo.
Waambie tu wote waifahamu, waambie tu tunawasalimia watu wa Kongo kutoka Africa TV.
Alhamdulillah. Asi hii ni habari ni salamu kutoka kwa rais wa Kongomani, wanafunzi wa Kongomani hapo Sudani.
Kilingala Sheikh.
Kilingala nimesema ngai naza president ba étudiant congolais na Sudan, napesi bino mbote makasi.
Kabisa. Naam, tumefurahi sana na sisi pia tunasikia raha sana.
Asante.
Naam, nije swali lako la kwanza kabla hujampatia Sheikh Jalalain mic. Katika shida ambazo unapitia wewe kuanzia Januari mpaka sasa, ni katika shida gani? Na Sheikh Abdul Qadir yuko hapa na hakuna mtu kumwogopa Sheikh Abdul Qadir. Katika shida ambazo mnazipata nyinyi kama wanafunzi wa Kongo, ni taja mbili kuu.
Shida kuu toka tuanze kupata kabuli hapa Sudani, shida kuu mbili ni shida ya kubwa kabisa tunakutana nayo ni ngambo ya nani ya kifedha vile vile, juu masharti za fedha zinakuwa zenye kuhitaji pesa zinakuwa nyingi sana.
Ndio. Hiyo ni ya kwanza. Maana tutaka tuzikusanye Sheikh zote
Hiyo ni ya kwanza.
Naam.
matatizo yetu, tuangalie lile kuu ni lipi, ndio alafu tuangalie tunaweza kutatua vipi.
Ndio.
Kuna shida ya kipesa, na shida lingine kuu inakuwa ni shida ya majira hapo Sudani.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni shida kubwa pia, inakimbiza wanafunzi vile vile majira.
Ajira. Majira vipi yani?
Nalipenda kuzungumzia kama vile unajua Kongo ina mahali kunapatikana baridi zaidi, lakini hapo kuna jua kabisa nguvu sana.
Aha. Aha.
Inakuwa ni
Ah, okay,
Joto.
shida kubwa sana.
majira yani hewa.
Joto.
Okay.
Matatizo ya hewa na matatizo ya kifedha vile vile.
Ndio.
Hiyo inakuwa shida kubwa mbili.
Ah, okay. Okay, sawa sawa. Fikiria namna ya kutatua matatizo, tutarudi kwako.
Naam.
Mpatie mic Sayyid Rais Jalalain. Naam.
Naam. Swali lako Mheshimiwa Abubakar,
Mbili mbili tu, najua ziko nyingi kwa sababu
bila shaka swala la wanafunzi mimi huwa napenda kusema kwamba ni changamoto katika upande wa kielimu.
ndio.
Changamoto kuu katika upande wa kielimu kwa wanafunzi, sababu na mimi bado ni mwanafunzi pia, kwanza huwa ni katika upande wa pesa.
Ndio.
Yaani pesa, kwa sababu pesa ndio matumizi.
Ndio.
Na mwanafunzi hafanyi kazi muda huo, kwa hiyo anahitajia. Na mwanadamu ana matumizi. Ukiachia kwanza mbali masuala ya kielimu kama elimu, kama mwanadamu kuna vitu anatakiwa avipate kwa muda huo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa sana katika upande wa pesa, katika upande wa wanafunzi.
Ndio.
Sababu mwanafunzi hafanyi kazi, yeye anahitajia.
Ndio.
Kwa hiyo bado msaada kwake ni muhimu kwa sababu ana matumizi ya kishule. Na shule nadhani unafahamu mambo mengi sana, hasa katika masomo ya degree mpaka kwenda masters. Lazima uwe na pesa.
fursa ya kuendelea na masomo, aidha kifedha au ki hali kulingana na hali ambazo zina nini. Kwa hivyo challenge kubwa hata ambayo tuko nayo ni namna gani wanafunzi wataweza kufikia malengo. Moja wapo ikiwa ni hilo tatizo la kifedha.
Ndio.
Kwa sababu uzoefu unasema wanafunzi wa vyuo vikuu kama mfano Tanzania, kama juzi tu tumeona tu wanapewa mikopo.
Huku mikopo inafika ama ifiki?
Sasa huku hakuna mikopo. Wanafunzi wa Tanzania wengi hawana mikopo ambayo imekuja huku kutoka Sudan.
Kuna swali nitakuuliza, lakini twende katika point ya pili.
Kwa hivyo hiyo ni point ya kwanza ambayo ndio muhimu zaidi.
Wewe una jala leni. Naam. Aha.
Swala la pili, kama alivyozungumza wenzangu, thakafa na nini, vitu ambavyo vinaeleweka na katika njia za kuziendea, nafikiri tutazungumza kwa pamoja sote.
La pili. Sawa, muda ukiruhusu tutazungumza inshallah.
Muda ukiruhusu.
Sawa, shukran sana. La, khalas, Sheikh na mic yake bana. Wewe unapeleka tu. Na Sheikh Abdul Qadir, pengine ni kabla sijakuja katika suluhisho, hao vijana mumewahi kuwasaidia na kama ulivyosema mwaka huu ni mumeweza kutoa kiwango kikubwa kuliko kabla miaka iliyopita, yani mwaka huu ni kidogo kiwango kimezidi, na ni nchi zote, wala ukulenga katika nchi moja peke yake.
Naam. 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 Naam.
Na pengine tuelezee mambo gani ambayo mmeweza kuyafanya kwa wanafunzi wanaosoma nyumbani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwaka 2014 tumeweza kuwadhamini wanafunzi na wadhamini wanafunzi ambao ni kusoma Tanzania. Wanafunzi kwa takriban wanafunzi 17.
Ndio.
Na mwaka 2015 pia tumewadhamini baadhi ya wanafunzi wa Tanzania.
Ndio.
Na vile vile tumeweza kuwanunulia wanafunzi wa Tanzania wa medicine vyombo ambavyo wanavihitajia ambavyo gharama kubwa si chini ya dola 4,000, 3,500, 4,000.
Ndio.
Na vile vile mwaka 2015 tumeweza kuwakatia wanafunzi tiketi za kurudi nyumbani ambao wale hawakujaliwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo mwaka 2015 tumewadhamini na tumewakatia tiketi za kurudi nyumbani na tumenunulia vifaa vya wanafunzi kwa nchi ya Tanzania.
Ndio.
Mwaka 2016 alhamdulillah tumeweza kudhamini kwanza wanafunzi wote katika siku za Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku za mwisho, iftari jamai kwa kila nchi.
Ndio.
Alafu vile vile tukajaliwa kuwadhamini wanafunzi katika
Kwa hivyo mlijaribu kutatua tatizo la chakula kidogo yani, angalau. Ama walikula vyakula vya Kisudani hapa?
walipika wenyewe tena.
Okay.
Alafu vile vile tukajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa sikukuu ya Eid mbili hizi, Eid al-Fitr al-Hajj, na tukaweza kuwadhamini wanafunzi kwa chakula vile vile, na ambao walipika wenyewe kwa vyakula vya kinyumbani.
Na. Ndio.
Alafu pia mwaka huu tumewadhamini wanafunzi wengine vile vile kutokea Burundi na kutokea Tanzania na kutokea Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu alhamdulillah tumepata pesa nyingi kutoka kwa ndugu zetu kutoka Omani, na tumetoa pesa nyingi kwa wanafunzi.
Naam.
Nafikiri wamepata ambao kama hakupata wanaweza
Mbona mwitikii jamani? Kweni serious ni?
Naam.
Naam. Tuendelee mbele, nirudi kwenu, pengine nitaanza nawe Sheikh Ali. Tatizo la pesa. Sheikh Cheda mimi anajaribu sana na tutatoa ombi watu wajaribu michango. Nyinyi kama marais mnafikiria tatizo hili, kando na mtu kujaribu kuwasaidia, tunaweza vipi kuhakikisha tatizo hili la pesa? Kwa sababu mmesema kuwa wengi wanasoma kwa njia ya scholarship ya kudhaminiwa, lakini kudhaminiwa kwenyewe sio kama nchi zingine, kwa sababu kuna nchi kama Uturuki unadhaminiwa, unapatiwa chakula na unapatiwa pesa za matumizi, unaona. Lakini mimi nimesoma Jamia Afrika, alhamdulillah, mimi chuo nakipenda sana, ni chuo ambacho kimeinua watu na kimeinua na mimi pia mpaka sasa niko hapa. Kwa hivyo masomo yako 100%, masomo wanaendelea vizuri. Vyakula kama mlivyosema wanatoa, lakini vyakula vya hapa, na nadhani pia ni katika ambao wamesoma shule za mabweni ambao wananisikiza wanaelewa tunaposema vyakula vya wanafunzi vinakuwa vipi. Nadhani hapa pia kuna tatizo kama hili. Nyinyi kama viongozi mnaona kando university wamejitahidi wakawapatia masomo ya bure, lakini nyinyi kuna masala ya vyakula ambayo kidogo mnapata shida. Hakuna mtu ametaja wanawake shida zingine wanazopitia, na kuna masala ya ticket. Manake mtu, kuna watu kozi zao hapa alala kal kama hujasoma lugha ya Kiarabu ni miaka 5. Mtu anaweza kaa miaka 5 haja kwenda nyumbani. Sababu jamii wamesema tunakupatia masomo na malazi, lakini hatukupatii mambo mengine. Nyinyi kama viongozi mnaona tatizo kama hili tunaweza kulitatua vipi kwa haraka haraka? Kila mtu ana dakika mbili mbili. Na nikianza na wewe Sheikh Ali.
Mimi nafikiri kwa haraka haraka dakika mbili, moja katika lengo la kufanya serikali za wanafunzi ni hilo, Kwamba kuhakikisha wanafunzi wanafikia malengo.
Ndio. Ndio.
Hilo ni moja. Tatizo moja ambalo unaweza kulisolve kwamba ni wanafunzi kuwa nao pamoja. Kuwa nao wanafunzi pamoja mkabadilishana mawazo ili kufikia malengo yao. Kwa hivyo serikali
Unamaanisha kubadilishana mawazo, yani kutulizana ama
kutulizana, kwa na serikali, lazima serikali iwepo muongoze ili wanafunzi waweze kupata pahali pakaweza kupeleka matatizo yao.
aha.
Kwa hivyo
Kisha baada ya matatizo yashakuja, ndo haya mnazungumza, tutayatatua vipi? Wewe kama rais.
ile mashauriano na wenzio ndio unaweza kutatua tatizo. Kama hivi tumeona tunatoa vipindi na wadhamini mbalimbali, sasa kutusaidia.
Aha. Ndio.
Hilo ni sehemu moja ya kutatua tatizo. Kwa hiyo kuwepo kwa serikali za wanafunzi ndani ya vyuo ni sehemu moja ya kuondoa hilo tatizo.
Umewahi samani, lakini umewahi kupeleka barua kwa wadhamini wengine kuwatafuta?
Nafikiri wadhamini wengi nafikiri sisi tumepeleka barua moja hapo Sheikh Abdul Kadir ambaye tuko naye hapa, tumempelekea mpaka hata na
Okay. Kwa hivyo hilo baada ya kupeleka barua khalas, ukishapeleka barua kujibiwa na kutojibiwa, wewe umecheza role yako. Basi sawa, mpatie maiki ndugu yetu Abdurrahman, kwa sababu ingekuwa hujaandika barua mimi ningekulaumu wewe, kwa sababu riski mpaka haufai kuletewa watu mpaka ukaitafute mwenyewe.
Inshallah. Inshallah. Mpaka utatu nini? Tume function.
Naam, pengine labda kuna rai kama rai ni hizi hizi sawa, lakini kama una rai tofauti namna ya kukabiliana tatizo la kuu, pesa. Jamani, wanafunzi wanahitaji kusoma, wanahitaji midhakira, wanahitaji kalamu, wanahitaji vitabu, anahitaji kuvaa kwa sababu hali ya hewa imebadilika. Na sasa matatizo kama haya yote tunaweza kutatua vipi? Nadhani kuna watu wana uwezo wanatusikiza sasa hizi. Naam.
Kuna njia kadhaa za kutatua ambazo ni nyingi sana, na moja wapo ameshaizungumzia.
Ndio.
Alafu pia sisi ambapo tumetoka nchi tofauti tofauti, sisi tuna haki kama wanafunzi wa Kenya au kama wanafunzi wa Tanzania kwamba ile serikali yetu itutambue kwamba sisi tumekuja kusoma ughaibuni na kwamba sisi tukirudi tutafaa jamii ya Kenya au wa jamii ya Tanzania, tunajenga taifa.
Kabisa. Ndio, tutajenga taifa. Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni jukumu lao wao kama serikali kututazama sisi, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kesho Rais Uhuru atakuwa anafika Kenya, Sudan, na Jumapili tutapata kuzungumza naye, na tumeambiwa sisi kama wanafunzi tuandae mambo yetu, na kwamba wanafunzi tutapatiwa fursa kama wanafunzi wa Sudan kumuongelesha na kumhutubia rais, kumwelezea kwamba shida zetu ni kadha wa kadha.
Sudan ndio. Ndio. Ushaandaa? Utaenda kusema tunamshukuru, tunakushukuru Baba Rais, ama utabwaga vitu kwa sababu na watu wanakuangalia.
Tunamshukuru kwa ziara yake, na pia lazima tumwambie kwamba sisi tuna mahitaji yetu.
Kwa sababu watu wana tabia, Sheikh Abdul Qadir, wakipatana na wakubwa bana, pointi zote zinapotea. Unabaki na shukrani tu, na kushukuru rais, na kushukuru rais. Toa ahadi na
Nadhani hatutamshukuru peke yake, lakini kabla ya kumshukuru tutamwambia mwanzo atufanyia ndio tumshukuru vyema zaidi.
sawa kabisa.
Alafu jambo lingine kwamba kama kungeweza kuwa na njia au nidhamu ya kuwa na wakfu ya wanafunzi, hili jambo nadhani nimelizungumza na Mwenyezi Mungu amhifadhi Sheikh Yusuf Abdo, nilipokuwa nyumbani limgusia akanitajia hii fikra, na pia kuna watu wengine amenishauri kwa fikra kama hii, kuwa kila nchi iwe na wakfu trust ambayo inahudumikia hasa wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Na hili jambo ni shida ni kwamba sisi watu wa Afrika Mashariki hatuna, lakini watu wa nchi zingine kama Indonesia tunaona wako nazo, kama nchi kadhaa nimeona kwamba wako na hii fikra kabisa kwamba na inawasaidia sana wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Kuna wadhamini wanafungua wakfu, na hiyo wakfu inakuwa khas kama swala ya wanafunzi.
Ndio.
Mwanafunzi akiwa na shida anapeleka ombi, anapatiwa msaada, badala ya kwamba mpaka shida itokee ndo aandike barua kisha ndo pesa zianze kutafutwa.
Ndio mwanzo kufikiria sasa. Okay.
Pesa huwa ziko tayari au akiba iko. Mwanafunzi akiwa na shida anapeleka tu ombi lake kwamba shida yangu ni hii na hii, anapatiwa usaidizi.
Safi kabisa.
Hiyo ndo fikra ambayo naona ni katika fikra moja hapo fikra ambayo inaweza tatua, ambayo na kuna fikra nyingi, lakini kwa ajili wakati tuna wenzangu atajaliza. Nadhani Sheikh Jalalain.
Mimi nahofia kesho kutwa ukasema haya maana shida ziko nyingi rais, lakini bana haya tosha. Mpatie al-akha Jalalain. Naam.
Naam, mimi kwanza niseme nashukuru sana, na pili katika kutatua swala kama hili ambalo ni shida za wanafunzi, kama nilivyoanza kusema kwamba wanafunzi wao wanahitajia na hawafanyi kazi, na kama wanahitajia inatakiwa wapate watu wa kuweza kuwasaidia.
Ndio.
Kwa maana hii basi, maneno yangu au sauti yangu huwa ni kuinua sauti yangu kwa matajiri na wale Mungu ambao amewapa kipawa fulani cha uwezo, waweze kujitahidi kuwasaidia wanafunzi wanasoma, kwa sababu ukweli kwamba mtu anaposoma anahitajia.
Okay.
Na katika njia zipo nyingi, lakini mimi huwa napenda kusema katika mfano wa zaka. Nilivyosoma Shariatul Islamia, makasudi sharia katika zaka, laiti kama kweli zaka ingekuwa inafanya kazi ipasavyo, mimi naamini kwamba matatizo kama yangekuwa yanaondoka, kwa sababu lengo la zaka katika Shariatul Islamia ni kuwainua wenye kipato cha chini wao katika level ya kawaida, bi maana kwamba kupunguza matatizo kama haya kwa mjtamaa. Sasa mimi niseme kwanza, namshukuru sana Sheikh Abdul Qadir Al-Jadhami, na hata juzi nimemwambia kwamba hii ndio roho ya Kiislamu. Ni mtu ambaye kwa hakika anafanya mambo ambayo Uislamu unataka, na anajitahidi sana kuona kwamba kadri Allah anavyomwezesha anahitaji kuwezesha kiasi fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa huu au hili natakiwa pia na wengine Waislamu wengine na yoyote ambaye ni mwanadamu, kwa sababu msaada pia muda mwingine huhitaji.
Kutoa shukrani kwa serikali za wananchi. Kama hapa kuna serikali 6. Kwa hiyo wana changamoto nyingi ambazo wanazozipata, na changamoto zao nyingi ni matatizo ya kifedha. Kwa hiyo kama ni risala kwa ndugu zetu walikuweko Tanzania, Burundi, Kongo, Kenya, Uganda pamoja na Omani ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, kwa sababu hawa vijana wote wametoka nchi 6 za Afrika Mashariki wanazungumza lugha ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tushirikiane kuwasaidia wa vijana ili waendelee kwa masomo yao.
Ndio.
Na hawa ndio madokta wa kesho, hawa ndio walimu wa kesho, hawa ndio mashehe wa kesho.
Ndio.
Sisi tunakuwa umri wetu unasogea, kwa hiyo hawa watachukua madaraka ya kesho. Kama risala imefika kwao, wajibu wetu kama sisi ni Waislamu, almuslim akhul muslim man kana fi hajati akhi kana Allah fi hajati. Kwa hiyo kama Mtume ametuambia mwenye shida basi amsaidie, anapomwona ndugu yake ana shida amsaidie, basi Waislamu wajitokeze kuwasaidia wa vijana ili wapate angalau kutatua matatizo yao.
Ndio. Oh, okay.
Hususan kuna watoto wa kike wako wengi hapa ambao wanasoma hapa, na wao ndio wanatakiwa angaliwe kwanza kabisa, kwa sababu mahitaji ya wanawake ni makubwa kushinda ya mahitaji ya wanaume.
Ndio. Ndio.
Wanaume anaweza kwenda hata msikitini akasali, akala, akalala pale pale, lakini mtu wa kike kidogo ni mtihani. Kwa hiyo kama ni risala kwa ndugu zangu matajiri, ndugu zangu wafali khair, wenye kufanya mambo ya khairi, basi tushirikiane katika kufanya hizi khairi, kuwadhamini wanafunzi, kuwasaidia, naona kwa lillah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia kila la khairi.
Ndio. Naam.
Naam.
Shukran sana. Mambo ni mengi sana ya kuzungumzwa jamani. Najua kama marais bana, tukianza kuzungumza hapa kila mtu atatoka na hali yake. Mimi pia naomba nichangie katika hali moja ambayo tunaweza kusaidiana. Hii university ina miaka 50. Wallahi miaka 50 ni miaka mingi sana. Watu wanakuja wakienda, watu wakikuja wakienda. Wale wanaomaliza wanakwenda wapi? Kuna watu wamefungukiwa, kuna watu wako katika hali ya wastani, yaani watu Mwenyezi Mungu amewanyanyua sana. Kwa nini sisi tusifungue wanaita alumni? Kenya nadhani tunayo alumni, lakini bado umewahi kupokea msaada wote kutoka alumni? La, basi ndio ama la, usije ukaanza story nyingi bwana. Tunamaliza kipindi.
Kupokea msaada hatujawahi pokea, japokuwa tumejaribu
Msaada wa pesa hizi bana, chukua basi tosha paka hapo.
katu.
Nadhani Tanzania pia mnao vijana wamemaliza na wako katika majali tofauti. Kongo pia kuna watu wamemaliza wako katika majali tofauti. Leo tutafungua ukitoka hapa na hapo, wanafunzi ni wengi sana wamemaliza kutoka chuo kikuu cha Afrika. Kwa hivyo hiyo mimi naona pia tunaweza kusaidia kwa hilo, na watu wametutazama, wamesikia kilio chenu. Sheikh Abdul Qadir, Allah akujaze khair.
Nikipata kauli yako Sheikh Abubakar, mwaka huu mwezi wa kwanza kulikuwa tulifanya kikao wale makhariji wa Jama Afrika Alamia na walisoma Sudani, na walikuweko kama rais Safir Isa, Safir wa Burundi Saudia, amemaliza hapa ambasada, na alikuweko vile vile waziri dakhilia wa Somalia pia alikuweko.
Ndio. Ndio. Aha. Amemaliza hapa. Ambassador. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo washafungua jamia waliomaliza Sudan, kharijim Sudan, ili waje kuwasaidia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo jamii ishafunguliwa na iko kazini, inaanza kazi.
Oh. Ndio. Kwa hivyo tunahitaji tu kuwafanya wataharuk zaidi ili wawasaidie wanafunzi, kwa sababu jumuiya saa zingine watu wanaweza kukutana wakapiga story tu wakakumbushana, lakini wakasahau ndugu zao ambao wako Sudan.
Naam. Naam.
Ni jambo muhimu sana. Jumuiya zipo, nadhani hata jamii yenyewe wanafahamu kwa kuna jumuiya zipo tayari zimeundwa. Kwa hivyo tufanye.
Mgeni rasmi Sheikh Abdul Qadir Jahdhami. Wewe pia ulipo nyumbani, jua kuwa dada zako na kaka zako wanasoma huku. Mtu anapotoka nje, ikiwa una mtu nje, nadhani utakuwa unafahamu matatizo ambayo mtu anayakumba ikiwa hana kipato cha kumsimamia haja zake. Kwa hivyo pia chukua hili jukumu lako, jaribu kuangalia vipi unaweza kusaidia vijana wetu ili wafikie malengo yao, kwa sababu ukisaidia mtu hapo unawasaidia umma. Mtu atakapotoka akiwa daktari akienda kutibu watu, kila anayemtibu kule wewe una fungu lako bila yeye kupunguziwa lolote. Kwa hivyo ni jambo ambalo jaribu sana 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 kuangalia kile tunadhani mtu yote alichonacho anaweza kukuletea kikafika.
Naam, naam, naam.
Naam, kwa hivyo tumefikia hapo mpenzi mtazamaji. Sina la ziada ila kukuaga na yatafakari tunazungumza hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرأي فاحكم به ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به فانتبه أنتبه.